Na mashabiki na pembeni yangu hapa nipo na shabiki wa wekundu wa Msimbazi Simba, mzee wa ubaya Ubwela. Uko safi?
Mimi niko poa, si wewe?
Ah, mimi niko vizuri, mambo yanakwenda.
Bana, tunashukuru Mwenyezi Mungu leo tumeamka salama tuko hapa zetu station.
Ndio.
Eh.
Watani zenu hivi sasa wanatamba kweli kweli baada ya Mohamed Hussein Shabalala kuaga rasmi na ndani ya wekundu wa Msimbazi Simba, lakini Bala Conte kumtambulisha ndani ya kikosi chao.
Kwenye football hivi ni vitu vya kawaida. Sisi ambao tumeangalia mpira zaidi ya miaka 30 hatuoni kitu cha ajabu, si ndio? Mpira una wakati, si ndio? Kuna kipindi kitakuwa chako, kuna kipindi kitakuwa sio chako. Lakini by the way mpira lazima uonekane kwenye nini? Kwenye pitch. Hizi kelele zinaenda mwisho wa siku zinaishia kwenye pitch. Mpira wa Tanzania ni Simba na Yanga, si ndio? Lakini tungekuwa na ushindani wa timu 4 6 kwenye ligi, tungesema tungekuwa na ufa wa Simba, si ndio? Lakini mpira wa Bongo ni Simba na Yanga. Naamini yote haya atakwenda ligi ikianza tu, si ndio? Tutajua nani mwenye kikosi bora, nani mwenye kikosi dhaifu. Kwa hiyo mimi kama shabiki wa Simba sina wasiwasi na viongozi wangu. Sina wasiwasi, si ndio? Shabalala amekaa Simba miaka mingapi? Zaidi ya miaka 12 nafikiri. Simba mpaka wanaamua kumuondoa, wengine wameona akipo sawa kwake. Huyu anakuja, tutajua nini anakuja kufanya baada ya Simba kuondoka.
Inasemekana Azim Di hadi mdio wa Al Hilal Omdurman ndo akawa replacement yake ya Zimbwe. Unadhania utakuwa ni usajili bora?
Sajili kwa vitu viwili. Kuna kupatia na kukosea. Hapo wachezaji ambao wameingia kwenye timu, mwisho wa siku wameenda wamefeli, hapo wachezaji ambao wameingia kwenye timu wameenda wamefeli, wamefaulu. Kwa hiyo kwa mimi yule mchezaji nimemuona ni nafikiri ni makamu captain wa timu ya taifa ya Mauritania, si ndio? Namjua vizuri jamaa yule toka akiwa timu moja. Mafia ya mpira, mimi ndio maana nimesema mafia ya mpira duniani haujaanza Simba na Yanga, si ndio? Na mchezaji kumtaka huyu kumchukua ni jambo la kawaida. Simba kufanya kama kumbuka mwaka juzi kwa Ngoma, si ndio? Hata yule Bwalia alikuwa na Yanga, si ndio? Simba akamchukua hata Kagere, si ndio? Kwa hiyo mimi kwangu mimi sio ni kitu kipya, si ndio? Ila tu sasa, si ndio? Je, watafanikiwaje baada ya kuchukua watu? By the way, mimi naamini Simba yangu kupitia viongozi wangu bado naamini tu wapo watakuja na taarifa zipo, si ndio? Taarifa zipo. Shida ya wana Simba kitu kimoja tu, hao wapenda mpira bado hujua wameona za JSM, si ndio? Hivi mpira vipo, wasihuzunike, wasikae kinyonge. Simba itakuwepo, Simba ipo na ndio waita nini waita ndio mshindani mkubwa wa Yanga kwenye nchi. Naamini sisi nchi hii bado tuna nafasi kubwa ya kuchukua ubingwa kwenye nchi hii. Yeah.
Mpaka sasa Simba imeshawaacha takriban wachezaji 6 mpaka 7. Wanasema kila msimu bado mtakuwa mnaendelea kujenga timu.
Sio kila msimu. Timu kila mwaka timu majengwe.
Lakini Simba inasemekana inatoa wachezaji wengi zaidi.
Sio Simba tu. Sio Simba. Yanga ambao sasa yao Yanga hao wanacheza karibu 8 wamewaacha. Si ndio? Yanga wamewaacha 8. Lakini hao 8 hawasemi sababu ya furaha yao kupo nayo. Si ndio? Pacome mpaka leo hajasaini mkataba. Ndio. Jobu hajasaini mkataba. Si ndio? Na wengine wengi hawasemwi sababu ya furaha hii ambayo wako nayo. Sisi tunaamini kwamba shabiki wa mpira ana haki chochote kile ambacho anaweza kuongea. Lakini by the way mpira uko kwenye pitch. Tukutane mwezi wa 8 ligi ikianza, tukutane huko. Sasa hivi hizi ni yani amsha amsha tu. Tukutane mwezi wa 8 kwenye ligi kuu. Kwa hiyo mimi nawaambia wana Simba Sports wasiwe na wasiwasi, viongozi wetu wako kazini, mbali ya kelele ambazo zinaendelea, lakini mimi naamini bado tuko kwenye track nzuri ya msimu. Si ndio? Simba ina wachezaji wengine, kwa mfano Ngoma, nataka maisha. Zimbwe, mtabaki maisha. Si ndio? Wewe baki na mchezaji ambaye umekwisha. Kama kuondoka mashe aende. Simba ni brandi. Simba ni brandi kubwa Afrika. Timu ya 5 kwa bora barani Afrika. Sisi tunabaika hizi kelele? Siamini.
Kwa mnyama atishiki.
Atishiki. Atishiki kaka. Simba atishiki na hamna mtu kumtisha wote kwenye nchi hii.
Unaenda kuiona Simba namna gani msimu unaofuata?
Mawili. Si ndio? Sababu timu inajengwa kupitia wachezaji na benchi la ufundi. Bali mwenye Fadlu tu au ambaye anatetewa akawa vizuri kwenye mfumo akiingia. Tunaona msimu huu tuliambiwa Simba hii haifiki kokote.
Simba hii kwa siku ubingwa umekombolewa wapi? Na SGR. Ubingwa watu wapanda treni hapa kwenda wapi? Makao makuu ya nchi. Kwa kuamua ubingwa. Kwa hiyo naamini hizi kelele zote hizi zitaisha tu.
Young Africans inasemekana wanamhitaji Mpanzu. Unaona hilo wakienda kufanikiwa?
Unajua swala la nchi yetu la shida moja. Huyu Mpanzu, si ndio? Kaambiwa kama usifanye hivi wa Arsenal alikuwa nani mchezaji wa Arsenal alikuwa Gervinho. Si ndio? Wapo watu walisema kwamba yule Mpanzu kama Gervinho. Leo hii kawa samaki. Yaani akiwa kunyoka akiwa samaki. Mtu asiku kama wewe mbona mzuri, amchukue. Simba taasisi. Simba ni chuo. Nani alisema Morrison? Simba ni chuo cha mpira kwenye nchi hii. Bila Simba nchi hii mpira hakuna. Na hii tayari imethirika. Hii imethirika. Ndio maana nani yule Musa alisema yeye ni ana akili. Si ndio? Alikaa alifikiri na alisema nchi hii chuo cha mpira kipo Simba. Si ndio? Leo Yanga chochote wanachukua Simba. Simba kimtaka mchezaji na wao wamemfuata. Sisi pia kelele. Sisi pia kelele kaka. Sisi taasisi kubwa, ni brandi. Nenda Afrika Magharibi, nenda ukanda wa UNAF, nenda COSAFA, Simba yupo. Kwa sisi hatuogopi. Tuko na timu yetu, ndio taifa kubwa kwenye nchi hii.
Ndio.
Wala ama shida yote kaka.
Kwa mnyama anaendelea kutembea kifua mbele.
Sana sana sana.
Ubaya ubwela utaenda kufanyika.
Alikuwa Okwi kaondoka, Chama kaondoka, Mpanzu kama ataondoka machi aende, lakini naamini wako watu wengine wanakuja. Simba taasisi jue. Simba kama serikali haishiwi hela. Si ndio? Simba kama serikali haishiwi pesa, haishiwi watu, haishiwi watu wenye mawazo mapya. Kwa hiyo hizi kelele hizi ni huu ndio muda wake. Si ndio? Huu ndio muda wake. Zitakwisha tu baada ya ligi kuanza. Hofu yangu tu asije kuongea marefari. Oh, si goli ile sio goli, hatutaki. Wachezaji mpira unachezwa uwanjani. Ubaya ubora pasi tu unakuja.
Miongoni mwa wachambuzi ambao wameweza kuandika maandiko mbalimbali katika mitandao yao ya kijamii akiwemo na Wilson Uluma anasema mpaka hivi sasa Simba hakuna hata sajili moja ambayo imekamilisha kutokana na tajiri amegoma kutoa fedha.
Wale sio wachambuzi. Yaani maoni. Yaani maoni yangu mimi, ya Huruma, ya wengine wote maoni yanafanana. Hama chuo cha uchambuzi duniani hakuna. Si ndio? Kwa wale kukaa pa studio sio wao ni waakili sana kushinda wengine. Yaani mawazo yao wao tunawaheshimu. Si ndio? Hivyo wao ya Huruma na tajiri nani mwenye hela? Ana hela. Kwa hiyo yeye mwenyewe jinsi ya kuitumia hela zake. Lakini anasema tajiri ana hela. Hivyo huyo Huruma sawa na Mo. Wote wale EFM wote wale hawezi kumfikia Mo na bosi wao. Kwa hiyo mipango yake Mo mwenyewe ataamua Simba aisaidieje. Sababu yeye pale Simba sio rasmi kwanza. Bado yuko kwenye mfumo wa mabadiliko. Kwa hiyo waongee mengi atakavyoongea. Mimi naamini tukutane mwezi wa 8 ligi ikianza.
Unaamini ubishi wote utaenda kumalizika?
Kabla mwezi wa 8 kuna ngao jamii hapa, timu 4. Simba, Yanga, Azam na Black Star. Pale ndio tutajua pale.
Nani ni nani?
Nani ni nani? Kama wana Mpanzu, sisi tuna mtu mmoja huko anakuja huko. Sisi kimya kimya. Yes.
Aje basi kutokea kule.
Wala
Wanahusishwa na wekundu wa Msimbazi Simba.
sio na wasiwasi kaka. Simba taifa kubwa. Si ndio? Taifa kubwa. Dunia Afrika ishajua. Sisi tushindane na watu wadogo hawa. Hawa wahangaika tu. Sasa hivi bandi mbili sasa hivi zina trend kwenye mtandao. Brand ya GSM na brand ya Mo. Ipi iwe kubwa ndogo? Kwa hiyo wajaribu kuishusha brand ya Mo iwe chini eti ya GSM iwe kubwa kaka. Aliyepewa kapewa kaka.
Kwani ushindani wa kibiashara kwa sasa.
Sasa ndio inaendelea sasa hivi. Brand
Simba amepewa kwa sasa.
Sisi tushapewa. Sisi tuka dunia hii nchi yetu ipo kizani. Simba yupo kwenye mpira nchi. Na nchi bila Simba mpira nchi bila Yanga mpira uko mbali sana kwenye nchi hii. Sana. Hao ndio wao mambo ya Uswahili. Sasa Uswahili bwana. Hiyo Uswahili kwa mwingi uendelee. Uswahili kwa mwingi uendelee. Kwa hiyo mtu wa siku ndio wanapambana kuhakikisha brand ya mwekezaji wao inakuwa, brand ya timu yao inakuwa. Lakini sisi Simba tuko pale kileleni. Tunaambia kama mnaweza njooni kule juu. Wewe utakujua? Kafu inaanza mashindano ya Kafu, Simba anaanzia wapi?
Anaanzia awamu ya pili.
Huyu anaanzia wapi?
Awali.
Na bado.
Waendelee kupambana. Zile miaka 10 ndio waje kule Simba wamfikie kule juu. Yaani Simba sio bingwa nchi hii, sio bingwa wa Afrika, lakini nafasi ngapi?
Ya tano.
Kaka, mtu mwenye akili timamu huwezi. Kwa hawa wana akili, ndio maana wanatumia nguvu kubwa mno kuhakikisha kwamba Simba anafanyaje? Shuka. Lakini Mungu akiamua ishuke itashuka, kama asipoamua hawezi wao kuishusha.
Shukrani sana mwanangu.
Asante sana, asante sana.